Acha tuingie kwa neno la siku ya leo, vile Yesu amenituma kwa ajili ya kila mmoja wetu. Now leo tunazungumzia about the results of seeking the Lord, yale mambo mtu pokea ama majibu hupokea kwa kumtafuta Bwana, ama yanayotokea kwa kumtafuta Bwana. Maana kila wakati tunaambiwa tafuta Mungu, tafuta Mungu kwa moyo wako wote, tafuta Bwana. Lakini wengi wanaweza kuwa hawana ufahamu, basi ni yapi yanaweza tokea, ama hata kama ana ufahamu but labda kuna mambo hajayajua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwanadamu anatafuta Mungu kwa bidii, kwa kujitolea, kuna mambo hufanyika katika ulimwengu wa rohoni ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wakitafuta Mungu wataona ni kawaida tu, wataona hii ni kawaida tu, hii haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wanazoea. Lakini wakati wote unapotafuta Mungu kwa bidii, kuna mambo hutokea kwa mwanadamu ambayo huwa ni ya maana sana katika mwanadamu, ambayo mwanadamu mwenyewe anaweza kuwa hayatambui vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So usichukue kutafuta Mungu tu ni kwa ajili ya labda kile kitu unahitaji peke yake. Unastahili kutafuta Mungu ukijua kuna mambo mengi yatafanya katika maisha yako. Zaburi 34. Zaburi 34 kuanzia mstari wa 4 pale tutaenda kusoma pamoja. Najua kwamba Yesu atatenda kwa ajili yetu. Zaburi. Neno la Mungu linasemaje kuhusu kutafuta Bwana, ama ni mambo gani yatatokea? Daudi alitambua siri ya kumtafuta Mungu na akajua wakati anapomtafuta Mungu si jambo la kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 4: nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Basi wakati unapomtafuta Bwana huwa unakuwa delivered kutoka kwa uoga, kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wakiwa wameokoka wanaishi kwa hofu, wanaishi kwa kuongopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba mtu ameokoka, lakini yeye ndiye wa kwanza kusema mimi sitaweza salimia fulani asinishikishe mapepo. Hiyo ni hofu. Maana wewe ndio unastahili kumsalimia kombolewe na afunguliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiona kuna jambo huwezi kulifanya kwa sababu ya hofu ama uoga, kumaanisha bado hujamwamini yule unayemtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi huwa tunaangalia tunaona huyu imani yake haijakuwa kamilifu, haijakuwa strong. Bwana Yesu asifiwe sana. So anakwambia mimi naogopa fulani, labda akinipigia simu, tunamwambia ni sawa, usichukue, maana sasa ye amefika hicho kiwango. Lakini wakati ule atakomaa, hata atatuambia, ataichukua akiwa ameitakasa, akiwa ametabiria moto, manake uoga ushaondoka kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uoga huleta shida kwa watu wa Mungu. Ndio maana shetani anapenda kusukuma uoga kwa watu, na ndio maana Mungu kwa neno lake, kwa maandiko nyingi amesema usiongope. Haleluya, usiongope. Basi ni kumaanisha twastahili kuwa na ujasiri. Basi katika kumtafuta Bwana, unajitolea kumtafuta Mungu, unaingia lunch hour service, Unaingia Sunday service, unasema niko hapa nimtafute huyu Mungu kwa bidii, naye ataondoa uoga, utakuwa delivered. Hautaulazimisha uoga uondoke, utaondoka wenyewe, maana Mungu mwenyewe ndiye ataondoa hofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utapokea ujasiri, utatembea bila kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua hapa kuna madhabahu ya shetani, utakanyanga hapo, utavunja kila madhabahu, kila maagano ya shetani, utaharibu kazi ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watajaribu kukuuzia uoga, utakataa kwa jina la Yesu Kristo, maanake unajua nani unaabudu. Unajua watu wameuziwa uoga mpaka hawaendi kwa makanisa, wanakaa kwa nyumba, wanaona makanisa yote ni shakahola, wanaona makanisa yote ni kama ile ya madefu ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Nasikia anatisha watu, wachungaji, anawaambia usinijaribu, atajua kuna Mungu aliye hai. Maana Yesu mwaka huu alisema ni mwaka wa kufunga makanisa yote ambayo hayaabudu kwa roho na kweli, madhabahu yote ya shetani. Huu ni mwaka umefika wa hayo madhabahu yote ifungwe, lakini madhabahu inayomilikiwa na Yesu Kristo yatanawiri na yatasimama kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati Mungu anafanya kazi yake, watu wengi hushikwa na uoga, wanaongopa. Na wakishaongopa, shetani anatumia hiyo njia kuwafinyilia, kuwazuia maombi, kuwazuia kufika kwa nyumba ya Bwana ili wamtafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaanza kuongopa. Utasikia mtu anasema, mimi niliongopa wachungaji. Niliongopa. Ni uoga aliuziwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu anastahili kujua kuna wachungaji wanaabudu Mungu kwa roho na kweli, wamesimama katika utakatifu. Mungu anawatumia na anatenda mambo makubwa kupita kwao. Sema amen. Na uoga iondoke. Naongea kwa ajili ya wale wanakaa kwa nyumba, wanaogopa kwenda kwa makanisa, wanasema wanaogopa. Nakwambia kwa sababu ya uoga na kukaa kwa nyumba, hapo kwa nyumba ndio utateseka zaidi. Hapo ndio shetani anafurahia, hata kufinyilia, hata kunyima baraka zako, hata kunyima mafanikio. Kuna mahali Mungu angekufikisha hautaweza fika, manake already uko katika jela ya shetani ambayo inaitwa jela ya waoga. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Daudi anasema ya kwamba ukimtafuta Bwana uoga utaondoka, kumaanisha kama hautamtafuta Mungu kwa bidii, basi uoga utazidi kuwa juu yako. Waoga watafuti Mungu, wanaishi tu kwa uoga. Nilipata dada moja, tulienda huduma mahali kwa boma fulani huko pande za Machakos. Kapata dada moja akaniambia yeye huogopa kuomba kwa sababu siku ile ameomba tu anajipatanga akiwa chini ya kitanda, na siku ile hajaomba anajipata amelala vizuri kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sasa, wewe ni shetani alikuuzia uoga, usiwe mtu wa kuomba, manake wewe ni muombaji. Alijua ukiomba hii boma itakombolewa, kuna mambo yatatendeka kwa maisha yako. Basi kwa sababu ya kutokusimama kikamilifu, ndio maana akishaomba kidogo anajipata chini ya kitanda. Pia inategemea baba wako wa kiroho ni mgani, unaenda madhabahu gani? Maanake unaweza kuwa unaenda madhabahu haina nguvu za Mungu. Basi ukiomba sasa, kwa sababu unashiriki mahali ambapo hapaabudiwi kwa roho na kweli. Ya pili, una baba ule hatasimama na wewe kwa maombi ili Yesu atende, basi utajipata chini ya kitanda. Nikamwambia kuanzia leo anza kuomba na utajipata chini ya kitanda tena. Na kweli wakati sasa tuliomba tukatakasa hiyo boma, tukatabiria moto, Aliomba na hakujipata chini ya kitanda na hakupatwa na uoga tena. Alipata ujasiri wa kumtafuta Bwana na kusimama na Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watu wengi wamefungwa na uoga, wamezuiwa kuingia kwa makanisa kwa ajili ya uoga. Tukatae uoga ili Yesu apate nafasi ya kutenda mambo makubwa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Sema amen. Number 2, wakati unapomtafuta Mungu, what will happen? Huo mstari wa 5 unasema hivi, wakamwelekea macho wakati wa nuru. Wakati unapoelekeza Bwana macho yako, unatiwa nuru. Mtu aliye na nuru, shetani asipata nafasi kwake, maana nguvu za Mungu zinatawala juu yako, wala nyuso zao hazitaona haya. Basi neno la Mungu inamaanisha kwamba nyuso zako ama wewe hautaaibika. You will not be ashamed of anything so long as unaabudu Mungu kwa roho na kweli, so long as unatafuta Mungu kwa roho na kweli. Kuna watu waibika, wamejaa aibu, hata wengine wanaogopa kusema nimeokoka. Ni wengi sana. Akiwa pale na watu hawezi sema mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Yaani hawezi kiri jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya uoga. Manake shetani naye huwa anasukuma roho ya kusikia aibu. Unapohubiria mtu usisikie aibu, simama kwa ujasiri. Lakini hii italetwa na wakati utamtafuta Mungu kwa bidii, unapata aibu imeondoka, unapata umeanza kuhubiri. Haleluya! Unajua wale watu hawajaokoka huwa wanaona wale wameokoka wakiwa mafala, wakiwa wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka niwatangazie leo, wale wameokoka si wafala na si wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wameokoka kwa ajili ya Mungu, wameokoka kwa ajili ya kumtafuta Bwana Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye ameleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni nani anaweza kuwa zaidi ya Bwana Yesu Kristo? Nani anaweza kuwa zaidi ya Mungu kweli? Ndiposa haone wale wanatafuta Mungu akiwa tu mafala fulani. So unapata wanaume wengine wasemi nimeokoka mbele ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Ukiwa unamtafuta Bwana, uoga inaondoka na aibu haitapatikana kwako, kwa sababu na wewe hautendi kile akistahili. Watu wengi unaona wanaaibika, nyuso zao ziko na aibu, ni kwa sababu ya umalaya, wanafanya mambo machafu. So hata kukiri jina la Bwana Yesu Kristo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaambia mtu tu Bwana Yesu asifiwe, unaona nasikia aibu ya kusema amen, sababu anajua kule nyuma ye labda ni mwizi, ametoka kwa umalaya, ametoka kutenda mambo mabaya, ye ni mdanganyifu, ni mlevi. Unaona anasikia aibu. Sasa ukishamtafuta Mungu kwa bidii, hiyo ndio aibu inaondolewa. Aibu kwa sababu mnaye Yesu atakusamehe dhambi na makosa, hatakufanya kuwa kiumbe kipya, na ataondoa aibu yote. Mambo yote uliyotenda mabaya atayaondoa, hatakusamehe dhambi zote, na akubatize na uzaliwe upya, uoga uondoke, uanze kuona mtu akisema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hebu angalia mtu tu akiokoka tu juzi, anakuanga na kale kauoga uoga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini kuna kauoga mahali. Lakini wale washaokoka wakaanza kumtafuta Mungu kwa bidii, unapata ule mtu ana ujasiri, anasimama kwa ujasiri bila uoga wowote, na aibu inaondolewa kwa moyo wako, kwa uso wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hausikii aibu, hausikii aibu unapomtangaza Yesu. Ukiona unasikia aibu ya kumtangaza Bwana Yesu Kristo, si unaona kuna bado. Angalia wale hawajaokoka, Kutangaza habari ya Yesu Kristo ni ngumu, na hata akitangaza labda atatangaza kwa kukejeli wachungaji, yani hataongea vitu hazistahili. Sasa hiyo ndio furaha yake. Wakati anasema kufanya kazi kwa kanisa, mambo kama hayo, hiyo ni kukejeli kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama hujasikia mtu anasema leo nimefanya kazi ya kanisa sijalipwa. Sasa hiyo anasikia ikiwa free, lakini kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, anasikia aibu. So ile aibu itaondolewa kwa kumtafuta Bwana. Aibu haitakuwa juu yako. Ukitaka kujua kweli Mungu amekukomboa, aibu haiko tena. Utatangaza injili ya Bwana Yesu Kristo bila uoga. Utapata mtu ana shida, utamwambia unajua Yesu anaweza, Yesu anaokoa, na utamleta kwa nyumba ya Bwana. Haleluya! Utatangaza hata kwa bosi yako, kwa marafiki yako, utawatangazia habari njema, maana hauna haya tena mbele za Bwana Yesu Kristo. Namba 3 ndio twende tumalizie, mebaki zingine kama mbili hivi tatu. Basi namba 6, maskini huyu aliita Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Mungu ataondoa umaskini. This poor man cried out and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Wakati unapomtafuta Mungu kwa bidii, tabu zinaondoka tu, mashida inaondoka tu, umaskini unaondoka tu. Utaondoka namna gani? Kwa sababu utapokea ujasiri wa kufungua kazi yako, utapokea ujasiri wa kutafuta kazi, utapokea ujasiri wa kusimama na biashara yako, na Mungu atatenda katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumtafuta Bwana, Mungu naye atakufanikisha. Na kama utafuti Mungu, ndio maana utapata kuna shida kwa biashara yako, kuna shida pale kazini, unawekewa vitina, kuna matatizo kule, kuna kazi yako, manake shetani amepata nafasi. Ukitaka kazi yako iwe na ulinzi, ukitaka Mungu akuondoe kwa matatizo na shida zote, mtafute kwa bidii na wewe utamuona. Kwa hivyo once unaendelea kumtafuta Mungu, unakuja lunch hour service, unakuja evening service, kesho uko pale hauchelewi, unajitolea siku ya Sunday kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Haya ndio mambo yanatendeka. Taabu zote zinaondoka tu, zinakuondokea. Halo, hata kama majaribu yatajiinua, yanaondolewa. Yesu anayaondoa. Yesu anasimama na wewe, unakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pata mtu hajaokoka lakini ana shida. Akipata pesa inaishia kwa mfuko. Akipata pesa, mtoto ndio huyo amekuwa mgonjwa, sijui mama amekuwa na nini kule nyumbani, sijui ni nani ameanguka amepata accident, sijui ni nani ameumwa na nyoka. Pesa yote unaharibu kule, manake hakuna ulinzi wa mali yako, maana haumtafuti Mungu. Ukimtafuta Mungu uko na ulinzi wa mali yako, baraka zako, familia yako itakuwa na ulinzi na shetani hatapata nafasi. Ndio maana Mungu anasema hatakuondoa kwa umaskini na mashida yote hataondoa. Halo, kwa kumtafuta Bwana si hivyo bure, si kukaanga usemange Mungu ananijua, Mungu anajua moyo wangu, hata nisipoenda kanisa Mungu ndiye aliniumba. Hiyo si kumtafuta Mungu, hiyo sio njia ya kumtafuta Bwana. Hata Yesu mwenyewe alienda kwa kanisa, hata kama ilijaa Mafarisayo, akaenda pale, akaenda kuwahubiria. Haleluya! Daudi alisema hata toka kwa nyumba ya Bwana mpaka atakapokuwa mzee. Ukiangalia hata New Testament kuna watu waliishi kwa kanisa, yani akakaa hapo kwa kanisa. Haleluya, akimtafuta Bwana kwa kufunga, kuomba, mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka kuongea na mtu amtafuti Mungu. Ndio maana shida ziko nyingi, ndio maana kila wakati maugonjwa, ndio maana pesa umetafuta imekukataa, unaanza biashara unafunga, unajaribu hii inakataa. Njoo kwa Yesu, hafungue hizo njia zote, hakubariki, haondoe matatizo, haondoe taabu, haondoe umaskini, ubarikiwe na atende makuu katika maisha yako. Sema amen. Haleluya. Basi twende pale namba 4 ambapo ni mstari wa 7 hadi 10. Neno la Mungu linasemaje? Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoka. The angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. Yaani malaika wa Bwana watatumwa, watakuja, watumishi wa Mungu watafanya kikao kwako. Wakati ule unamtafuta Bwana, malaika wanashuka, wanatembea na wewe. Kufanya vikao ni kumaanisha kila mahali unaenda, you have a security ambayo haionekani. Malaika wa Bwana. Haleluya. Ukijiinua kwa huyo mtu anayetafuta Mungu, unapatana na moto wa Yesu. Ukijaribu kujiinua ukiwa mchawi ama mfunga majini, unakutana na fire. Manake Mungu ako pamoja nawe na ameangiza malaika. Unajua malaika wakikuja hawatakuja tu hivi. Kuna wale wa farasi ya moto, wako wa fire, wako wale wanaleta baraka, wako wale wanakulinda. Ndio huyo hiyo roho, hiyo pepo, hayo maroho ya makaburini yawe hawezi pata nafasi kwako, manake Mungu ako ndani yako, malaika wanakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata hata spiritual husband, spiritual wife hawezi pata nafasi kwako, manake kuna malaika wanakuzunguka tu, wako hapo, wako kazi, wako. Imagine Mungu anatuma malaika wakuzunguke. Huyu Mungu anakupenda kiasi gani kweli? Anakupenda. Sema amen. Anapenda watu wake. Watu ndio huacha Mungu kwa ajili ya uoga, kwa ajili ya kutomtafuta kwa bidii, kwa ajili ya kutokuwa na imani. So shetani pale anafurahia, anachemka kuchemka kwa sababu umekosa imani. Sema amen. Ukisimama vizuri kwa kumtafuta Bwana, malaika wanafanya vikao kwako. Ndio maana Yesu anasema ataangiza malaika wakulinde, wakupiganie. Just imagine malaika wanakulinda, wanakupigania. Just imagine. Unaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuokoka, kufuata njia za Mungu kwa roho na kweli. Ndio maana shetani hutupa uoga kwa watu, wanaongopa kumtafuta Bwana ili wasije wakapata hizi baraka zote. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiongope kutafuta Mungu. Ingia kwa nyumba ya Bwana, funga na kuomba kila wakati, mtafute, hata kama mambo yatajinua kiasi gani, zidi kumtafuta Bwana. Na ukiendelea kumtafuta, kuna watu watalalamika, kuna watu watasema unashindanga kwa kanisa, kuna watu watasema wewe unashinda ukiomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watalalamika. Kuna msichana mmoja tuka tumeandika, alilalamika manake naye hakukaa, alichomwa na moto. Tulikuwa tukianza kuomba anakimbia nje, anakimbia nje juu ya fire vile imewaka kwa nyumba. Tukianza kuomba the last day kumwona, manake hakukaa sana, ilikuwa on Sunday. Tukiomba niliona ametoka kwa choo akakimbia nje, kajua hapa kuna maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akauliza kijana wangu, na wazazi wako saa yote kuomba kuomba, wajinga wanaomba tu kuomba. Hii nikajua, oh, kumbe kuomba kuko sawa. Wakati mtu anakuita mjinga, hati unashinda kwa kanisa, hati kazi yako ni kuomba, furahia, manake amejaribu akashindwa, ameenda kwa waganga akakataliwa, akaenda kwa Illuminati ama Freemason akakataliwa, akaambiwa huyo hatumguzi kamwe. So atakuja hapo kukukenjeli, we saa yote kuomba, we mjinga. We si mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
We uko na Mungu, ndio maana hawakupati, ndio maana wakienda kwa uganga wakupati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanalalamika huko nyumbani, wamama wanasema ulienda kanisa ya mapepo. Kwa sababu gani? Walienda kwa uganga, wale waganga wakali wakawaambia, mkitaka vizuri huyo msimunguze, otherwise mtaangamia. So anatoka huko na hofu akisema, na huyu alienda wapi? Kwani huyu alienda ama ni ile makanisa anaenda? Haleluya! Manake una ulinzi wa Yesu, malaika wana kampu kwako. Kama vile tuko hapa, kuna malaika hata wako kwa boma sahi na ile boma ingine. Mahali popote panaitanishwa na jina letu, kuna malaika ameasainiwa kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali tuko wako hapa, yaani kila kitu ina ulinzi wa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana shetani ana imitate. Unasikia wewe siingia shamba ya fulani, utanyongwa na manjini, ati ukikata ndizi ukiweka hapa haitoki tena. Nini inashikilia hapo? Si ni mapepo. Shetani ame imitate Mungu, akachukua manjini wafanye kama malaika. Ndio maana akikata ndizi akiweka haitoki mpaka arudishie mwenyewe ndio ikatoke. Sasa huo ufalme wanafanya kazi hivyo. Ndio maana huo ufalme wanatuma nyuki. Sisi hatutatuma nyuki, lakini malaika wa Bwana atafanya kazi yake. Sema amen. Mungu atafanya kazi yake vile apendavyo kwa ajili yako kupokea mali yako. Hata unaweza kosa kuipokea hiyo, ikakuja na njia nyingine zaidi ya ile ilienda. Kumbe ule mtu alibeba umaskini wako. Sema amen. Unajua kuna Wakristo anakimbia kwa uganga ndio arudishiwe TV. Ule mtu akuja amebeba na nyuki imejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haitakusaidia hata ukiregeshewa. Neno la Mungu inasema mtu akikunyang'anya joo, mpe hata mpe na wewe uende zako. Sasa utapata zaidi ya joho na hiyo shati kwa Mungu, manake hafanyi kazi kama mwanadamu. Na kama ni mapenzi ya Mungu atarudisha tu. Halo. Kuna kanisa moja watu waliiba spika, wachungaji wakaitana, wakaingia, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Asubuhi yake walipata spika zote kwa mlango. Mungu anaweza fanya, si ati hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini atafanya kulingana kazi yake vile ameipanga, si vile mwanadamu amepanga. Ndio maana tunasema mapenzi ya Bwana Yesu itumie kwetu, manake ile kazi anafanya ndio kwetu ndio mingi kuliko ile tunajua na kile tunataka kwa mawazo yetu. Sema amen. Basi wacha tuone Methali inasemaje pale chini. Methali inasemaje pale chini? Ndio tumalizie hapo, tuingie kwa maombi, tumwambie Bwana tuko tayari kukutafuta kweli, tumejua wewe unatenda kazi mingi sana. Yesu anatenda kazi mingi sana kwa ajili yetu ambayo ingine hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali 8:17 inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sema amen. Basi ni vyema ukamtafute Mungu kwa bidii, ukajitolee kwa moyo wako wote kwa ajili ya kumtafuta huyu Yesu ili atende makuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapomtafuta Mungu kwa bidii, nawe utamuona tu. Utamuona kwa matendo, utamuona akitenda mambo makubwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi hapo Zaburi 34 mstari wa 8 unasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao Bwana hawatahitaji kitu. Wana simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Bwana na akapate kubariki maandiko yake. Haleluya. Neno la Mungu linasema tumtafute Bwana, manake hatutakosa chochote kwake.
Wakati unamtafuta kwa bidii, naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Wanasimba wanaweza kuona njaa, lakini watu wa Mungu wanaomcha Bwana, wanaomtafuta Mungu kwa bidii, hakuna siku ataona njaa, hakuna siku atakosa chochote wanachohitaji. Natabiria neema itawale juu yako siku ya leo. Usikose kitu chema kwa Bwana. Yesu akakutetea, akakulinde. Yesu na akakupigania kwa kumtafuta kwa bidii. Anga yako ikafunguke kwa kumtafuta kwa bidii. In the name of Jesus. Maana wamtafutao kwa bidii kwa hakika watamuona. Natabiria ukamuone Yesu siku ya leo. Natabiria ukamuone Bwana kwa biashara yako, muone Bwana kwa kazi yako, kwa familia yako, muone Mungu. Mahali popote ulipo muone Bwana haki kupigania na kukutetea. Neema yake itawale juu yako kuanzia leo. Bwana akakupiganie na akatende makuu kwako, kwa watoto wako, kwa uzao wako, mpaka kizazi cha nne ukaitwa mbarikiwa. Simama mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana Yesu Kristo, mwambie niko hapa, niko tayari, niko tayari kukutafuta kwa bidii, niko tayari. Naye Yesu anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yako. Mwambie niko tayari kukutafuta, nitajitolea kukutafuta, nitajitolea kufunga na kuomba, nitajitolea kuingia kwa nyumba yako bila kuchelewa. Haijalishi wengine wanaingia ama waingii, wewe peke yako kuwa na uamuzi, wewe peke yako kuwa na uamuzi. Useme Bwana nitakutafuta, Bwana nitakutafuta siku zangu za maisha yangu yote, nitakutafuta. So long as niko na nafasi nitaingia kwa nyumba yako, so long as niko na nafasi nitafika kwa nyumba yako kwa ajili ya kukutafuta, nitajitolea. So long as niko na nafasi ya kukutumikia, nitajitolea nikutumikie. Mwambie Bwana uko tayari. Baba, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Bwana, achilia neema zaidi. Bwana, nitakutafuta siku zote ambazo zimesalia hapa duniani. Bwana, zote nakuita kwa ajili ya watumishi na washirika, wape neema ya kukutafuta, wape neema ya kukutafuta wakati wote, siku zao zote, wape neema ya kukutafuta Bwana, na hata uzao wao ukakutafute, na hata uzao wa uzao wao ukakutafute, mpaka hata kizazi cha nne Bwana wakakutafute. Bwana, tupe hiyo neema. Pea watoto wetu neema ya kukutafuta kwa bidii, maana kwa kukutafuta kuna kubarikiwa, kuna kuinuliwa, kuna wewe Bwana kutenda. Bwana, fungua njia za kipekee kwa ajili ya kila mmoja wetu. Fungua baraka Bwana, fungua neema ya kukutafuta Yesu, fungua neema ya watu wako akazidi kukutafuta. In the name of Jesus, tupatie nguvu za kukutafuta Bwana, tutapee afya kwa ajili ya kukutafuta Bwana. Achilia neema, nguvu zako zikatawale wakati wote Bwana. Hata tusipoyapata yote Bwana, bado tutakutafuta. Unasema utainua maskini, utamuondoa kwa taabu zake zote kwa ajili ya kukutafuta Bwana. Unasema Bwana utatuinua, utatubariki. Bwana, tenda neno lako likatimie kwa uwezo wako Bwana. Unasema utaangiza malaika watafanya vikao kwetu kwa ajili ya ulinzi, kumaanisha waganga, wachawi, wafunga majini hawatapata nafasi. Maroho ya magonjwa haina uwezo, kila ataki za shetani hazina uwezo, maana wewe ni mlinzi wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ndio unatulinda, wewe ndio unatupigania Bwana. Tuondolee hofu yote, tuondolee hofu yote Bwana, nguvu zako zikatawale. Achilia neema ya ujasiri, achilia nguvu za kupokea ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, tupe neema ya kuhubiri injili yako kwa ujasiri dunia yote, maana umesema ya kwamba tusipoona haya nawe utatenda makuu kwa ajili ya maisha yetu, na wakati tutakutafuta zaidi kwa bidii, hiyo haya utaiondoa, utaondoa aibu, hatutakuwa ashamed mbele zako kwa ajili ya kazi yako, bali utatukuzwa, utainuliwa Bwana, utatenda kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana, tunakugojea. Asante Baba wa mbinguni, Tenda kwa kila mmoja wetu. Tuko tayari kukutafuta kwa bidii, tuko tayari Bwana kukutafuta siku zetu za maisha yetu yote Bwana. Kwa ajili yako ukatukuzwe, kwa ajili yako ukainuliwe Bwana. Roho Mtakatifu tawala sasa, tunakulilia kapate kwa pamoja nasi Yesu Kristo mwana wa Mungu, katawale mioyo yetu, tawala maisha yetu. Twatamani kutembea nawe. Tumeona matendo yako, tumeona ukitupigania, tumeona ukitutetea, tumeona ukitenda mambo makubwa, ukitenda ishara na miujiza. Bwana, tumeyaona yote ukitenda kwa ajili yako, ukatukuzwe Bwana. Asante Baba wa mbinguni, tuongoze kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu tawala sasa, tawala kwa mioyo yetu, kwa kila jambo tunaofanya. Baba, tupe ujasiri, neema yako ikatawale kwa wingi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini, amen. Songe hapa mbele, ule anaweza kuwa anahitaji Yesu atende jambo kwake. Songe hapa mbele na Mungu atatenda kwa ajili yako. Kunalo jambo nataka Bwana afanye kwako, songe hapa mbele, ni wakati wako. Mungu ajitukuze kwako. Simama tuko jasiri, ukijua Bwana ni mkombozi wetu. Yesu Kristo ni mkombozi wetu. Alikuja kwa ajili ya atakayemwamini apokee neema ya bure, afunguliwe, akombolewe na apate kuona ufalme wa mbingu. Nyenyekea kwa Bwana, inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya kila moja kwa nyumba yako, nikienda kuharibu kazi yote shetani katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo, kila majini, maroho machafu yamekuwa kijiinua kinyume kwa watu wa Mungu, ninayashika mateka, nayateketeza kwa moto, nayatupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Navunja vunja kila mikataba ya ukoo, kila maroho, mapepo na majini yakachomeke, yakachomeke, yakaondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa. Pokea ukombozi wa Yesu, pokea kufunguliwa. Naenda kuharibu kazi ya shetani, kila mapepo, maroho machafu, toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake, toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake. In the name of Jesus, navunja kila mikataba, kila maroho ya kutuma na kujituma, yote yaondoke, yote yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila mikataba, kila mapepo, kila maroho machafu, chomeka ukiondoka, chomeka ukiondoka. Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu. In the name of Jesus, natamka kufunguliwa, kombolewa sasa, kombolewa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala wote wa giza chomeka sasa, achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia biashara zao in the name of Jesus, achilia familia yao katika jina la Yesu Kristo. Kila taka za wachawi, moto ndio huyo, moto ndio huyo. Achilia watu wa Mungu, achilia, achilia mafanikio yao, achilia promotion, achilia kazi yao kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo, kila maroho machafu yamekuwa kijinua, yakachomeke, yakachomeke, yakaangamie sasa katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka kwekuru, nguvu za Mungu zikatawale kwa jina la Yesu Kristo. Meomba na kuamini, total deliverance. Amen. Inua mikono yako, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea neema mpya, kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea nguvu mpya kuanzia leo. Kila taka zote hazina uwezo tena, kila maroho yaliyojinua kwako hayana uwezo tena. Natamka kufunguliwa, natamka kupokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu mpya, tembea na ujasiri, pokea roho ya ujasiri in the name of Jesus, roho ya ujasiri mbele za Bwana in the name of Jesus, roho ya ujasiri, kataa uoga, kemea roho ya uoga ikakuondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akaachilie neema ya kumtafuta zaidi kwa bidii in the name of Jesus, in the name of Jesus. Total